Russia yaendelea na mashambulizi nchini Ukraine huku rais wa Ukraine akisema mashambulizi dhidi ya raia ni uhalifu wa vita. Ni matangazo ya Duniani Leo na tunaanza na taarifa ambayo imebeba uzito wa juu kuhusu Ukraine na Russia. Rais wa Ukraine ameelezea upigaji mabomu huko Kharkiv ambao umesababisha vifo vya raia ni kama uhalifu wa vita. Maoni haya ni kabla ya shambulizi la karibuni katikati mwa Kharkiv. Volodymyr Zelensky alisema kulikuwa na ushahidi wa raia waliojionea kuwa walilengwa kwa makusudi, kwa mujibu wa ripoti za mashirika ya habari. Nampisha mwenzangu Khadija Riami apate kutuarifu zaidi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishtumu Russia Jumanne kwa kupiga mabomu eneo la Kharkiv na kuwaita mashambulizi hayo ni vitisho visivyo na msingi. Upigaji mabomu unaofanywa na Russia kulenga maeneo ya raia katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine yalifanyika tena leo Jumanne, na msafara wa vifaru na magari mengine uko kiasi cha maili 40 na kuutishia mji mkuu, mbinu ambazo rais wa Ukraine ambaye amekumbwa na mashambulizi alisema zilipangwa kumlazimisha kufikia makubaliano katika vita vikubwa vya ardhini huko Ulaya kuwahi kutokea kwa vizazi kadhaa.
Тепер все змінилося. Після крилатої ракети,
Hivi sasa kila kitu kimebadilika baada ya kombora kutoka Belgorod, mji wa Russia ulio karibu na mpaka wa Ukraine, kulipiga eneo la Independence Square. Ni vitisho dhidi ya mji huo, dhidi ya Kharkiv, dhidi ya Ukraine. Hakuna lengo la kijeshi katika eneo hili. Kombora lilipiga eneo la kati la Independence Square. Ni kweli kabisa na wala sio kificho. Huu ni ugaidi.
як і в тих житлових районах Харкова, по яких б'ють.
Huku Kremlin ikizidi kutengwa na vikwazo vikali vya kiuchumi ambavyo vimesababisha kushuka kwa thamani ya rubo, wanajeshi wa Russia wanasonga mbele kwenye miji miwili mikubwa ya Ukraine. Kimkakati, Kharkiv, mji wa mashariki wenye takriban wakazi milioni 1.5. Kanda za video zilizopo kwenye mtandao zinaonyesha milipuko ikipiga katika lililokuwa jengo la utawala la enzi ya Sovieti na pia kwenye makazi ya raia.
Закликаємо всі держави світу негайно.
Tunazitaka nchi zote duniani haraka na kwa nguvu kujibu mbinu hizi za kihalifu ambazo zinafanywa na mchokozi na kutangaza kwamba Russia imefanya vitendo vya kigaidi kwa taifa lingine. Tunataka magaidi wachukuliwe hatua za kisheria kwenye mahakama za kimataifa.
Balozi wa Ukraine jana aliwaeleza maseneta wa Marekani kwa nchi yake inahitaji silaha zaidi ili kupambana na uvamizi wa Russia. Maseneta walitoka kwenye mkutano wa Jumatatu na Balozi Oksana Markarova huko Capitol Hill wakati bunge linajitayarisha kupitisha ufadhili wa ziada kuisaidia Ukraine katika kipindi hiki cha mzozo. White House imeomba takriban dola bilioni 6.4 kwa ajili ya misaada ya kijeshi na kibinadamu. Maseneta wa Marekani wanafanya kazi kutoa silaha kama vile vifaa vya kupambana na makombora na mifumo ya anga kwa Ukraine.
Putin's not going to stop.
Putin hatasimama mpaka hali iwe mbaya zaidi nyumbani. Kitu kimoja ambacho hatukifanyi ni kile ambacho hakimuathiri yeye katika suala la vikwazo kwenye sekta za mafuta na gesi kwa uchumi wa Russia. Balozi wa Ukraine anaomba mambo mawili: tumfuatilie Putin kwenye sekta yake ya mafuta na gesi na kuendelea na kuwapatia silaha na msaada wa kiuchumi Ukraine.
Supply us with weapons and economic assistance.
Vladimir Putin will lose this battle.
Vladimir Putin atapoteza katika mapambano haya, atashindwa vita, atakuwa ni adui sio tu kwa NATO na Marekani, lakini katika mataifa yote yaliyoendelea kote duniani. Huo utakuwa urithi wake.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema Jumatatu kwamba zaidi ya watu nusu milioni tayari wamekimbilia Poland, Romania, Hungary na nchi nyingine jirani. Poland hivi sasa inaonekana kuwa ndio nchi mwafaka kwa wengi wanaokimbia nchi, huku zaidi ya watu 115,000 wamerekodiwa na idara ya ulinzi ya Poland tangu Februari 24 wakati Russia ilipoanzisha mashambulizi maalum ya kijeshi huko Donbas. Jumapili pekee kulikuwa na takriban wakimbizi wapya 60,000 wa Ukraine walioingia nchini Poland. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, Ghana imekuwa nchi ya kwanza ya Afrika kuondoa raia wake wanaokimbia ghasia nchini Ukraine baada ya Russia kuivamia nchi hiyo. Kundi la kwanza la wanafunzi 17 liliwasili Jumanne asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kotoka kwenye mji mkuu wa Accra. Wizara ya mambo ya nje ya Ghana ilisema kiasi cha wanafunzi 460 walikuwa njiani kuelekea Poland, Hungary, Romania, Slovakia na Jamhuri ya Czech. Wanatarajiwa kurejea nyumbani katika siku za karibuni. Idadi kamili ya raia wa Ghana Wanaoishi Ukraine haijulikani, na serikali inakutana na wazazi kwa wakati huu na walezi kuandikisha wanafunzi wote nchini humo. Inakadiriwa kwamba zaidi ya raia 1,000 wa Ghana wanasoma Ukraine. Nigeria nayo itaanza kuondoa